Rashi ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni ya kiwipay Kenya Limited amewasilisha kesi mahakamani akitaka kurejeshewa zaidi ya shilingi milioni 300 anazodai zilihamishwa kutoka kwenye akaunti yake kwa njia ya ulaghai. Rashi amehoji wafanyikazi watatu wa zamani wa kampuni hiyo walihamisha pesa hizo kutoka kwa benki bila idhini yake katika sakata inayohusisha wanasiasa mashuhuri. Henry Tende na habari hiyo kwa kina.
They are in and what is the purpose?
Katika sakata hiyo ya mamilioni ya pesa, mwekezaji huyo wa kigeni Monthida Rashi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya kiwipay Kenya Limited ameomba mahakama kumsaidia kuzirudisha pesa ambazo anadai zilihamishwa kutoka kwa akaunti yake na kutua mikononi mwa wanasiasa shupavu bila idhini yake.
So on the 31st of March by 10 a.m., I have received a text message from EcoBank. And the money have been removed $2.5 million to Rane Law Firm without my concern. I'm not aware in this lawyer. I don't appoint him, and my company kiwipay Kenya don't know him.
Despite the orders that are freezing those funds, now funds are released. Even with those orders being in place, funds are released when orders are in place. Like for example, when at EcoBank, the funds that are held there are not in excess of 13 million US dollars. When the firm of Rene and Company Advocates obtains an order for funds, for money to be drawn from that account, despite that freezing order, funds are drawn. So it's actually a situation whereby monies are frozen so that when they are required, they are withdrawn.
Rashi anahoji wafanyikazi wake wa kitambo walishiriki njama na wanasiasa hao kuilaghai kampuni yake zaidi ya shilingi milioni 300, akimtaja gavana wa kitambo wa kaunti ya Kiambu William Kabogo kama mhusika mkubwa katika sakata hiyo.
We have a court order for I&M Bank to revert the money, and by now they don't revert the money. I understand bank is follow the court order. Why they not revert the money? I&M Bank at Village Market. Somehow, I just want this 2.5 million to revert from Rane Law Firm, and EcoBank lawyer have been received $980,000 from kiwipay. I am sure my company have paid with EcoBank, and EcoBank law firm have been paid by my company $930,000. He is not working for kiwipay. He is a lawyer of the EcoBank, so they should revert.
Rashi aidha ameishtaki benki ya Eco kwa kuidhinisha uhamisho wa pesa hizo hadi akaunti za watu binafsi na kampuni nyingine bila idhini yake, ili hali yeye pekee ndiye mwenye mamlaka ya kutoa idhini hiyo.
And I saw the same day of 31st of March, the fund have been removed from Rane account to William Kabogo, 130 million. And some of the white Ruila, Madam of Ruila, received $50 million. And each other 10 of account have been moved. My question is, how come politician Kabogo and Ruila White is coming to receive such a $320 million to kiwipay?
Katika ombi mbele ya Jaji JW Mong'are, Rashi kupitia kwa wakili wake Wilfred Nyamu ameomba kesi hii isikizwe kwa pamoja na kesi nyingine alizowasilisha awali. Jaji Mong'are ameridhia ombi hilo na kuamuru pande zote kufika mbele ya Jaji Mabeya tarehe 8 mwezi Mei kusikizwa kwa kesi hizo ambazo sasa zimejumuishwa. Henry Tende, Look Up TV.